Mimi jina langu naitwa Hassan Idi Hassan Kiburwa na nilizaliwa mwaka 61 tarehe 23 mwezi wa 11, na nimeoa na nina watoto wa kike na wa kiume. Mkubwa anaitwa Mahfudh, alikuwa na mwenzie kabla alifariki, na mdogo kabisa wa mwisho sijui, labda Mungu atanipa mwingine, lakini mpaka sasa yupo, anaitwa Wail wa kiume. Na nimezaliwa katika familia ya kidini. Baba yangu alikuwa anaitwa Sheikh Idi bin Hassan na alikuwa ni mwanazuoni aliyeishi hapa miaka ya 50, 60, ambaye alifariki karibu nadhani mwaka 77 wakati bado mimi nasoma. Na mama yangu ni Bihindu, pia na yeye alikuwa ni sheikha, sawa, alikuwa anasoma akisomeshwa pia na mumewe, baba yake pia alikuwa shekhe. Kwa hivyo alikuwa ni shule. Mimi pia kusomeshwa Qur'ani mwanzo kabisa kaanza yeye mama yangu kunisomesha. Kwa hiyo alinisaidia sana, Mungu amrehemu. Na mimi kwenye familia yetu sisi tulizaliwa wengi kidogo, tulizaliwa karibu 13. Na mimi nilikuwa ni mtoto wa saba. Wenzangu wengi wamefariki, tumebakia watatu tu kwenye familia yetu. Mimi na ndugu yangu mwingine ni Sheikh vile vile, Sheikh Talha, na dada yetu mmoja. Na kusema kweli, familia yetu ni familia ya kidini, hasa tumeishi kwenye familia hiyo. Na nimezaliwa hapa Ujiji, katika mji huu huu. Ilikuwa ni siku ya Jumatano alfajiri kuamkia Alhamisi. Wananiambia kwamba nilizaliwa wakati adhani inatoka ya alfajiri, na nilibahatika kusoma elimu ya dunia kidogo. Nilisoma shule ya msingi Kipampa, na baadaye nikahama. Bibi yangu aliolewa wakati fulani Usoke, kwa hiyo nilisoma pia kama darasa la tatu hivi la nne Usoke, baadaye tukarudi tena hapa nikamalizia, na nilipata bahati ya kusoma elimu ya sekondari Ifakara. Na baadaye nikabadilisha mwelekeo nikarudi kusoma mambo ya dini. Nilikuwa nasoma toka zamani kwa sababu mzee wangu kwamba alihakikisha nasoma, na nakumbuka nikiwa mdogo kabisa niliweza kufikisha kuhifadhi juzu 18 za Qur'ani. Ilikuwa lengo kumaliza zote, lakini sikuweza kuzimaliza. Basi nilisoma kwa mzee, baadaye nikasoma Mumin. Kuna kituo hapa alianzisha mzee miaka ile ya 60 60 na utoto utoto ule nilikuwa nasoma pia pale 63, 64, 65, 66 nilikuwa tunasoma soma pale. Alafu baadaye nilikwenda nikasoma, kwa kuna kituo kingine kinaitwa Ghazali hapa, kilikuwa kinasimamiwa na Sheikh Omar Himidi na Sheikh Alfani Kiumbe, na nilikwenda pale kama miaka miwili hivi nikasoma pia. Baadaye nikaondoka pale nadhani mwaka 81 hivi Nikaenda Dar es Salaam, nikajiunga na kituo cha Al-Haramaini kwa muda hivi kidogo. Baadaye tena nikahama nikaenda Chang'ombe, kwa kuna kituo cha Wamisri, nikasoma pia pale, nikamaliza pale. Baadaye nilikwenda kufanya kozi ya sheria Sudani, nikasoma diploma ya sheria za Kiislamu, na baadaye nilisoma kwenye chuo cha Azhari. Kuna shahada hii hapa ya Azhari ambayo nimemaliza mwaka 89. Lakini pia nilibahatika kufanya kozi nyingi kidogo nilizozifanya. Nilifanya kozi za kompyuta hizi za Word najua kuitumia, Excel nikawa najua kuweza kuitumia vile vile, naijua vizuri. Kwa hiyo na maarifa kidogo ya kozi hizo. Lakini pia nimefanya pia kozi za kiuongozi kule Arusha ya financial management, na hiyo nilifanya. Lakini pia nimesoma pia kwa mashehe mbalimbali wengi kidogo, na nimewahi kuishi nchi nyingi kidogo za Kiarabu. Nimewahi kuishi Kuwait, nimewahi kuishi pia ukiachilia Cairo, nimewahi kuishi pia Bahrain kidogo, si sana, lakini Doha pia. Na nimewahi kutembelea nchi kama vile za Omani, Emirates, nimezitembelea tembelea, na niliwahi kuhudhuria kozi moja ya Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani, Salafia School of Souls iko Abu Dhabi, na nilipata certificate pale katika kozi hiyo Abu Dhabi. Ilikuwa nadhani mwaka 95, 95, 96. Na mimi nimewahi kufanya kazi nyingi, nafanya kazi nimewahi kuwa nauza gesi, nimewahi kuwa nauza mafuta, kutembeza gesi nilikuwa nafanya hiyo kazi ya kutembeza gesi kuwapeleka kwa majumba watu nje, lakini sio hapa ndani. Na nimewahi pia kufanya kazi nyingi. Nimewahi kuwa kamishna wa TACAIDS, nimewahi kuwa kwenye bodi hivi mbalimbali kidogo, nimewahi kuwa kwenye taasisi za kidini, nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Vijana wa Kiislamu duniani. Lakini pia nimewahi kushiriki katika kazi nyingi za upatanishi, nikishirikiana na maexpert wa migogoro, na nimefanya kazi na taasisi nyingi. Nimefanya kazi na taasisi za hija. Nimewahi kuwa naibu rais wa biisa ya mahaji ya Haji Tanzania. Nilikuwa naibu rais wa biisa, wanaita Vice President of Tanzania Hajj Missions. Nimewahi pia kufanya kazi na Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu zamani, na sasa hivi nafanya kazi na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kama shehe wa mkoa. Niko mpaka leo naitumikia nafasi yangu hiyo.
Lakini pia nimewahi kuwa mwenyekiti wa BAKWATA wa mkoa wa Kigoma miaka ya 98 kuja huku kabla ya kuwa shekhe wa mkoa, na nimekuwa ni mjumbe wa baraza la mashehe Tanzania, School of Sheikh, inaitwa jopo kwa Kiswahili kizuri, jopo la wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Nimewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA, nimewahi kuwa kusema, nimefanya kazi nyingi kidogo, hata siwezi kuzikumbuka, lakini pia nimewahi kuwa mfanyabiashara kidogo. Hapa nilikuwa nawahi kuuza mafuta zamani, lakini sasa sina, nadhani sifanyi hizi kazi tena siku hizi. Nimewahi kufanya biashara za transportation, usafirishaji, daladala, nilikuwa nafanya hizi biashara. Kwa sasa ni mwalimu, kazi yangu nafundisha, na mimi ndio kazi niliyochaguliwa na Mungu kuifanya. Kwa hiyo mimi ni mwalimu. Haya ndio kwa kifupi maisha yangu. Napenda sana kuwa mwalimu.
Na katika kazi yako ya mwalimu, ni fani zipi unafundisha vijana wetu?
Mimi nafundisha kwanza, nafundisha literature, al-adab. Nafundisha lugha ya Kiarabu. Mimi najua vizuri lugha ya Kiarabu, namshukuru sana Mungu. Kwanza nimeisoma pia, lakini nimeishi nao wenyewe, na najua Kiingereza, nakifahamu, naweza kuandika, kusoma na kusikiliza na kuzungumza, kama ambavyo najua Kiarabu kuandika, kusoma, kusema na kusikiliza, na najua Kiswahili pia vizuri. Sasa nafundisha mambo ya lugha kwa sababu napenda mambo ya lugha. Nafundisha nahwu, nafundisha sarfu, nafundisha balagha kwa maana ya maani, bayani na badii. Nafundisha al-arudhi wal-qafiyati, kwa sababu mimi nina uwezo wa kutunga mashairi vile vile ya Kiarabu. Mungu amenijalia uwezo huu, alhamdulillah, namshukuru. Na naandika vitabu sasa, naandika vitabu na vingine na vifasiri, na ninafundisha pia tafsiri ya Qur'ani, nafundisha hadithi, nafundisha mustalahul hadith kwa kiwango cha thanawi, na nakituo hapa tunafundisha hizi fani zote za dini. Tunafundisha fiqhi na usuli fiqhi, tunafundisha maqasid sharia, tunafundisha pia ulumul Qur'an, tunafundisha watu waweze kujua namna ya Qur'ani, kabila zake, usomaji wake, viraa vyake vikoje. Walillahi alhamdu, ni kazi ambayo tunaifanya, na mimi naamini Mwenyezi Mungu bado anatutilia baraka na afya, tunaweza kuifanya. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi ya kufundisha.
Naam karibu.
Ninayo muda mwingi kidogo, kwa sababu naamini ndio kazi inayonifaa.
Mambo huko muhimu muhimu.
Hizi kazi zingine za kijamii tu, Sheikh wa mkoa ni kazi ya kijamii unaisimamia, na ni kazi tunafanya wengi, siko peke yangu, tunasaidiana.
Na tunaendelea Naam.
Kuna watu wengi kwenye taasisi yetu ambao wote wanashirikiana na sisi kufanya hiyo kazi.
Nani? Bado bwana, bado namuona.
Na pia
Naona nyinyi hamjaja tayari. Okay, sawa.
ninafundisha pia elimu ya akhlaqi, kwa sababu nahisi kama ndio jambo ambalo hali linapungua.
Ah, bado hajaenda.
Kwa hiyo tunajaribu kuweka hizi elimu la akhlaq, kuwafundisha watu tasawuf na nini. Na nimeandika kitabu cha tasawuf na kiita Inayatu Salik, tunacho na kinasoma kwenye mitaala yetu sasa hapo shule.
Karibu. Sawa, salimia.